Askari wanapokuja kwenye tukio lazima waseme, wewe umelishuhudia tukio? Mimi sijalisikia, sijalishuhudia nini? Usije ukawa kama yule mzee wetu ule utani wa nyumbani ule wa Pemba. Anasema kapanda gari anatoka mkoani kuja Chake Chake. Gari lile likapata ajali, watu wote wameumia, kikongwe kimoja hakijaumia, kikaitwa polisi. Hebu tusaidie, kilikuwa vipi? Asema tumpanda gari tunatoka mkoani tuaje zetu Chake. Naona miti yaja hivi, gari lenda hivi. Miti yaja hivi, gari lenda hivi. Yaani anakusudia ati gari la kwenda mbio mpaka ile miti anaona inapita. Hapitiwa ni lepe la usingizi, hasinzia kidogo, mara hasikia paa. Basi sejua kama ni mti ulogonga gari au gari logonga mti. Askari wakacheka. Utani tu, si kweli bwana, wanatutania sana hawa watu. Watu fanya ati sisi ndo hatujui ajali. Jamani. Dokta unasemaje? Tumetukanwa sana yake. Walitudharau sana jamaa hawa. Lakini sasa ni wakati wetu na sisi tunatamba kidogo. Asema akapitiwa na usingizi kidogo, basi akasikia pa, hakujua kama gari ndio logonga mti au mti ulogonga gari. Kwa sababu gari inakwenda mbio, anaiona ile miti inakuja hivi. Kwani miti inatembea? Si maneno tu haya. Sasa mtu kama hivi hawezi kuwa yeye ni makbulu riwaya, kwa sababu hana uhakika na kile anacho kisema, anazungumzia imaginations tu. Lazima aeleze kitu anachokijua vizuri. Mwalimu, si mlitutania sana yake? Mlitutania sana bwana, tuacheni bwana, tujifarague na sisi wakati wetu.